Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba paroko wa kanisa Katoliki parokia ya Bunda katika mkoa wa Mara, Karori Mganga anatuhumiwa kwa kugushi nyaraka na kujipatia zaidi ya shilingi milioni 800 kinyume cha sheria. Paroko huyo anatuhumiwa kuhusika kwenye kituo hicho pamoja na mhasibu wa parokia hiyo Gerard Mgendagenda. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mara Salimu Mokasi amesema kutokana na tuhuma hizo jeshi hilo anakwambia liliwakamata watuhumiwa wote wawili na kufanya uchunguzi kwa ajili ya hatua nyingine zaidi. Alisema tayari jeshi hilo limekamilisha uchunguzi na jalada limepelekwa katika ofisi ya mashtaka kwa ajili ya hatua zaidi. Kamanda alisema paroko huyo na mhasibu wake wanadaiwa kugushi nyaraka kwa nyakati tofauti na kujipatia kiasi hicho cha fedha mali ya parokia hiyo kinyume cha sheria na taratibu. Alisema mbali na kugushi nyaraka, watuhumiwa hao pia wanadaiwa kugushi sahihi za watu mbalimbali, hali iliyowezesha kufanikisha malengo yao na kumbe na kujipatia kiasi hicho cha fedha. Sisi tumekamilisha upelelezi wetu tangu wiki iliyopita na jitihada tumezipeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali, hivyo tunasubiri hati ya mashtaka kwa ajili ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Amesema watuhumiwa hao wako nje kwa dhamana wakisubiri kukamilika kwa mchakato wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali. Wakati hayo yakiwa yakiendelea kule katika mkoa wa Mara, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba dawa za kulevya zimewatupa jela maisha raia wawili. Wanasema kwamba raia wawili Lavita Linda pamoja na Matias wamehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji la Dar es Salaam. Wakati mshtakiwa kwanza Linda alikamatiwa katika uwanja wa jiji la Dar es Salaam wakati mzigo wake ulipokaguliwa katika mashine ya ukaguzi. Anakwambia mshirika wake Matias alikuwa mshtakiwa wa pili, alikamatwa katika hoteli ya Irisi iliyoko Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam alipokuwa amefikia. Linda alikamatwa katika uwanja Aprili 17 mwaka 2019 baada ya mabegi yake mawili yaliyokuwa akisafiri nayo kupitishwa katika mashine na kugundulika kuwa ana kilo 4.87 za dawa aina ya heroin alizokuwa akisafirisha kwenda Malwasi nchini Poland kupitia Doha. Wanasema hukumu hiyo ambayo nakala yake imepatikana siku ya jana Februari 13, 2024 katika mtandao wa mahakama ilitolewa siku ya Ijumaa iliyopita na Jaji Kasanya wa Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi katika jiji la Dar es Salaam. Anasema kuthibitisha shtaka hilo, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Moses Mafuru akisaidiana na mawakili wa serikali Elizabeth Mwanga pamoja na Blandina Mnunga pamoja na Mwaisaka, iliitwa mashtaka sita kwa kuwasilisha vielelezo 17 vya kesi hiyo. Ushahidi uliotolewa mahakamani ulieleza kwamba Aprili 17 mwaka wa 2019 afisa usalama Joseph Nyambare akiwa katika mashine ya ukaguzi aliona mabegi mawili yamepita kwenye mashine zikiwa na vitu ambavyo vilikuwa haviruhusiwi kusafirishwa. Kwa idhini ya mshtakiwa kwanza Linda, maafisa wa usalama walikata begi hilo na kulifungua ambapo walibaini uwepo wa paketi zilizotiwa shaka, ambapo baada ya Linda kuthibitisha ni mabegi yake alipelekwa katika kituo kidogo cha polisi kilichopo katika Terminal 2. Katika mahojiano, mshtakiwa alieleza polisi kuwa yeye ni raia wa Latvia na alifika nchini akiwa na mtu mwingine ambaye yuko hotelini Kariakoo, ambapo polisi walikwenda katika hoteli hiyo na kumkamata mshtakiwa wa pili ambaye anafahamika kwa jina la Martins. Baadaye uchunguzi anakuambia wa kimaabara ulibaini mabegi yale yalikuwa na dawa za kulevya. Katika utetezi wake mahakamani, Linda alijitetea kuwa alikuja nchini kama mtalii na kwamba alikutana na mshtakiwa wa pili kwenye ndege wakija nchini na wote wawili walifikia hoteli hiyo na alishindwa kwenda kuhifadhi walishindwa kwenda hifadhini Serengeti baada ya kuishiwa pesa. Linda alijitetea kuwa Aprili 17 Alipanga kurejea katika nchi yake kupitia uwanja huo, na kwamba ingawa alikiri kukabidhi mabegi yake kwa ajili ya ukaguzi, alikana kuwa na dawa za kulevya na kueleza kuwa ni muongoza mashine ndiye alimweleza juu ya jambo hilo. Anasema kwa upande wa mshtakiwa wa pili, yeye alijitetea kuwa aliwasili nchini Aprili 11, 2019 kwa ajili ya shughuli za utalii na kwamba alisafiri peke yake na alikutana na mshtakiwa wa kwanza baada ya kutua Doha kabla ya kupanda ndege kuja katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, walifika hoteli ya Irise na kukaa vyumba tofauti, na kwamba Aprili 17, 2019 walipanga kwenda safari kutalii Aprili 20, lakini hata hivyo siku moja kabla ya safari yake ndiyo alikamatwa na kushtakiwa kusafirishwa dawa za kulevya.